Uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wakati mwingine au wasaa murua kabisa ambao tunakwenda kukutana hapa hapa ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kupata taarifa na updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami na hii ni Ga Power TV. Tuko tayari kwa ajili ya kukupa taarifa na kile ambacho naamini wewe unaamini kwamba ni kitu sahihi sana ambacho kimekufanya uweze kufika hapa Ga Power TV na kuweza kukitafuta. Cha muhimu tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, Instagram Ga Power TV, Twitter Ga Power TV, lakini hata pale YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kikubwa ni kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya notification pale YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa pamoja na kila kitu ambacho tunakuwa tumekiposti kwa muda huo. Lakini kwa Instagram pamoja na Twitter watu follow pale, lakini kucomment na kushare itakuwa ni jukumu lako kwa ajili ya kutoa maoni na vitu kama hivyo. Ikiwa ni siku chache tu baada ya kuweza kupiga story kuhusu msanii Nana Lee TZ kuhusu ukimya wake kwa kukaa almost 2 years bila kufanya chochote kile, baada ya kuongea sisi kama Ga Power TV na kuweza kumfikishia ujumbe kwamba mashabiki wake wanahitaji kujua kitu chochote kile kinachoendelea kuhusu yeye, hatimaye ameamua kujibu kupitia Insta story yake ambaye ameweza kuposti na kuweza kutuelezea uhalisia ni kwa nini yeye mpaka sasa anaona ameweka issue za muziki kidogo, ameziweka pembeni kidogo na kuweza kuendelea na harakati nyingine, lakini haimaanishi kwamba yeye ameacha mziki, ila ni kwamba tu mziki ameweka aside kidogo ili kuweza kufanya mitikasi mingine ili maisha yaweze kuendelea. Ameweza kuposti katika Insta story yake caption moja ndefu sana ambayo nitakwenda kuisoma ili kuweza kukujibu yale maswali. Wewe kama mshabiki wa Nana Lee TZ ambaye ulikuwa na maswali tofauti tofauti, na hisi baadhi yake unaweza ukayapata majibu yake hapa, ambapo aliweza kuposti na kuandika hivi: Yes, it's true nimepotea na sisemi chochote about music, lakini haimaanishi kwamba ndo nimeacha mziki 100%. Bado nipo na soon ni swala la muda tu. Nikizani hivi karibuni watu watajua kwa nini nilikuwa kimya kimziki. I know ni mwaka wa pili sasa sijatoa video au audio. Ikumbukwe tuna maisha baada ya mziki. Even that ifike time tuwaze tufanye nini ili kesho tufikie malengo. Huu mziki tunaoimba kwa staili hii kweli tutafika popote? Hilo ni swali lake, lakini akaendelea na kusema kwamba sijaona msanii anayetoka level nyingine kwenda level nyingine, ni pale pale tu na mambo ya kuboost views na followers. Let me take time to think what I do to this music industry to go international. Soon mtaelewa nini maana yangu. Akaweka na emoji za kushukuru pale. Mimi naomba niende kwenye sehemu moja aliposema yeye hajaona msanii yoyote ambaye ameweza kutoka level moja kwenda level nyingine. Wewe unaliongeleaje? Hivi ni kweli kwamba wasanii wote ambao wanaimba Afro East Flavor wenyewe hawajatoka popote wala muziki haujaweza kuwapush popote? Drop your comment hapo kama unaenda against. Lakini hayo yalikuwa ni majibu yake kwamba soon as possible tutakwenda kujua nini ambacho kilimfanya yeye akawa kimya kwa muda mrefu, almost 2 years hajaweza kuachia nyimbo wala video wala kitu chochote kile ambacho yeye aliweza kukifanya katika industry nzima ya muziki. Huenda na mipango yake ambayo anaona anatakiwa kuifanya tofauti na muziki, kwamba yeye hahitaji kutegemea muziki tu, anahitaji kufanya na mitikasi mingine zaidi. Hayo ni ya kwake kutoka kwake Nana Lee TZ, aliweza kujibu kutokana na taarifa ambayo tuliweza kuiposti hapa Ga Power TV. Drop your comment hapo tuweze utuambie kwa upande wako, hivi unahisi kwamba mziki haulipi na wala hauwezi kumtoa msanii kutoka mahali moja kwenda kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, kwamba hata kama msanii atajitahidi kuimba wimbo mzuri akafanya promotions akafanya collab na nini, ni kweli mziki hauwezi kumlipa msanii kumtoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine? Hayo yalikuwa ni ya kwake Nana Lee na mimi ni Shami. Basi drop your comment hapo tuweze kujua, je, ni kweli industry ya mziki hailipi, watu waende wakalime viazi au wakafanye nini na harakati zingine za kuweza kuchoma choma miogo na mambo kama hayo. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, nitatoka kwa wasaa huu mpaka wakati mwingine. Bye bye.